Unaweza pata kwamba mtu mwenye ameishi karibu na msikitini anapata laana za msikitini. Unaona? Badala ya kupata baraka anapata laana. Kwa sababu gani anapata laana? Ikiwa itaadhiniwa Allahu akbar, Allahu akbar, na asikie na asipoende, asiende, basi anapata laana. Unaona? Anapata licha kuwa ako karibu na msikiti, lakini anasikia Allahu akbar, Allahu akbar, na yeye anashughulika na shughuli zake tu mpaka ifike wakati wa swala, watu waswali. Yeye ameshughulika tu na shughuli zake, akakosa kuswali. Huyu mtu tena na badala ya kupata baraka ya msikiti anapata la. Unaona bwana? Sasa watu husema ya kwamba sasa mimi natoka mbali, ningelikuwa natoka karibu, mimi singelikuwa nakosa kuswali. Ningekuwa nawahi mapema, lakini sasa niko mbali na msikiti. Sasa itakuwa kwaje? Anaanza kutoa manini, ma excuse ambao havipo. Lakini leo hii ukisikia ya kwamba MCA ameweka mkutano anataka watu, utawahi mapema?
Mapema. Sababu iko pesa.
Unaona? Utawahi mapema. Hautasema ya kwamba ni mbali, MCA angeleta hii mkutano karibu, mimi ningefanya nini? Ningewahi. Hauwezi sema hivyo. Utajiandaa mapema, hata kwa pikipiki, hata kwa baiskeli, ama kwa miguu utatembea, ili wakati anapoanza mkutano ikupate hapo.
Pata hapo.
Lakini katika masala ya dini ambao thawabu yake unaweza Mwenyezi Mungu anaweza akakuonyesha kwa wakati huu ama akuonyeshe baadaye. Unaanza kuweka ma excuse, unajua nini nini. Sasa wewe vile umeshajiunga na Uislamu, umeingia katika nuru ya Mwenyezi Mungu, pahali ambapo inatakikana.
Natoka kizani.
Ona, pahali ambapo anayetegemewa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ona, na ushikamano mkubwa ni ndugu wa Kiislamu. Hiyo mambo iko swali kabisa. Sasa wewe Muislamu saizi yote ni ndugu yako. Kitambulisho ndiyo tu nimekwambia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuile
Hiyo tu. Hata ukienda wapi, hiyo tu. Wakati mnaposikia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mwenye ameisikia, mwenye amesikia tu ni lazima akujibu.
huyo ndugu yako.
Ni lazima akufanye nini? Akujibu. Asipokujibu pia anapata nini? Anapata madhambi.
Kutoa salamu ni suna, kujibu ni wajibu
Ni wajibu. Unaona?
Sawa sawa.
Sasa asipokujibu, sasa yeye anapata nini? Anapata dhambi za Mwenyezi Mungu.
za Mwenyezi Mungu.
Unaona? Sasa hiyo ndio Uislamu. Uislamu ina tabia hizo. Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Ni saa ngapi hapo?